Tunaomba haki yako Mungu, tunaomba neema ya kipekee kwa ajili ya nchi yetu. Asante Bwana, kwa sababu umesema tukiomba kwa jina lako wewe unafanya. Lakini Wafilipi 2 mstari wa 10 na 11 anasisitiza neno hili ya kwamba kila goti litapigwa. Wapo watu wenye shida katika dunia hii, bila neno utakalolipeleka hawawezi kupata ukombozi. Huyu jirani yako ambaye hajamfahamu Yesu anahitaji kusikia habari njema za ufalme wa Mungu. Unaweza ukaona kwamba ufalme wa Mungu hauchagui ni watu wa jinsi gani waingie katika ufalme. Tunaweza kusoma habari za Nuhu, jinsi ambavyo Mungu alimsikizisha sauti yake ajenge safina. Hii ilikuwa ni mfano wa kanisa, kwamba tunawakusanya wenye dhambi, tunawaambia habari za matumaini kwamba yuko Mungu anayeokoa. Nyakati tulizo nazo hizi ni nyakati za mwisho. Ipo nguvu ya thamani sana ambayo hujajua jinsi ilivyo, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake hata hataki kusikia. Leo hii watu hutumia njia nyingi ili kupata msaada. Tunaona watu wakitumia mafuta na vitu mbalimbali ili kupata msaada, ili shida zao zitatuliwe. Wakiwepo waamini. Umepokea jina ambalo linaweza likatatua hata zile shida zako. Unasahau ile nguvu uliyoibeba kwamba ni nguvu kuu sana. Hakikisha jina lako liko katika kitabu cha uzima. Wewe ndiyo shahidi wa nafsi yako. Tunapoendelea kuwaambia watu wengine kwa habari ya uzima wa milele, jitazame ndani. Tamani kuwa kwa mfano wake aliyekuumba.
Vigelegele kwa Yesu. Baba, Baba, naweza. Baba, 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 unaponya. Baba, Baba, shangilia Yesu. Tikisa mikono kwa Yesu. Tikisa mikono, tikisa. Vigelegele. Ah! Vigelegele kwa Yesu. Ndio, ndio, ndio. Oh, kama si wewe Yesu, ningekuwaje mimi? Maana unaishi ndani yangu wewe. Sasa ningeishije na ulevi wangu wote na mateso yale yote? Asante kwa kuniponya. Wewe Mungu wangu unanitendea. Oh, oh, ningekuwaje? Oh, ningekuwaje? Haleluya! Ningekuwaje? Wewe tazama, tazama, Amenena mwenyewe. Haleluya. Ukimtazama Yesu. Amenena, amenena. Haleluya. Mtazame Yesu, ukimtazama tu, haleluya, wokovu upekee wa Bwana. Tazame Yesu.
Watakapofikiri wamekumaliza, Mungu wako, Baba yako wa mbinguni atawavunja moyo, maana wewe ni mbegu isiyozuilika.
Watumishi wa Mungu siku zote, lakini siku ya leo ni siku ya kipekee kwao. Tuwashangilie wanawake watumishi wa Kristo.
Musa alimwinua nyoka. Yesu Kristo aliniita, nikiwa nimelemewa, nimechoka, sauti yake ikaniita, nikaisikia sauti ile. Yesu Kristo akanikubali.
Utumishi wenu si bure, uko katika moyo wa Mungu. Nawashukuru kwa jinsi ambavyo mnahangaika, mnatuhangaikia watumishi wa Mungu katika kazi zetu, na tunapopata nafasi ya namna hii ya kuwa karibu na nyie, tunanenepeana, tunaongezeka. Naomba umpe mkono mwenzako, mwambie asante kwa niaba ya Pastor Ron.